Kwa kweli Kalaghe alichokifanya ni kikubwa sana kwa hapa kwetu Mgwashi. Hata vijiji vijirani wanatuonea wivu. Ndugu zangu wana Mgwashi, nataka niseme hivi, ukiona maji haya ni kazi ya Kalaghe. Ukiona shule ya sekondari kule ni kazi ya Kalaghe. Ukiona daraja kwa Mbamba kule ni kazi ya Kalaghe. Sasa ndugu zangu, sasa hivi kuna wenzetu wengine wamejitokeza, lakini nataka nikuambie hivi, wewe usihangaike. Kwanza angalia kijani tu. Watu ambao wamevaa kijani hata wakipita sura zao zina furaha. Ndugu zangu, tusidanganywe na vyama vingine. Hiyo siku ikifika, mnaona hilo bango hapo eh? Mnaona hapa ni Mzava, ni Mama Samia na Mheshimiwa Kalaghe hapo. Hiyo siku ikifika, ndugu yangu, usipoteze kura yako, peleka kwa mzee Kalaghe. Kalaghe amefanya mambo makubwa sana, lazima tumpe sifa zake ndugu zangu. Kwa hiyo, yani piga ua, tusimponye Kalaghe ndugu zangu, na bado ataendelea kufanya makubwa hapa Mgwashi ndugu zangu.
Ndugu zangu niliyesimama mbele yenu, mimi ni Mariamu Nkaya, ndiye mwenyekiti wa UWT kata hii ya Mgwashi. Ndugu zangu, nimesimama mbele yenu kueleza mambo yaliyofanywa katika kipindi cha miaka 5 na Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Mgwashi, Mgwashi ya zamani siyo ya sasa hivi. Katika kipindi cha miaka 5 kazi zilizofanywa katika kata ya Mgwashi, kwanza kabisa ni umeme ambao mnauwasha katika kata hii. Umeme huu haujaletwa na mtu mwingine, umeletwa na Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wawakilishi wake ambaye ni Timotheo Mnzava pamoja na Yusufu Kalaghe. Ndugu zangu, hatujaishia hapo. Bungu kuna sekondari, lakini hatukuona kwamba sekondari ile inatutosha. Mzee Kalaghe pamoja na jopo lake wameona wapambane, wawasogezee wananchi wa Mgwashi huduma. Tumejengewa shule ya sekondari ya kisasa. Shule ile ukiitathmini sio shule ya kata. Ndugu zanguni, ile shule ukiiangalia ni sawa na shule ya kimataifa. Ile shule imekuja kana vile imepaa juu ikaja ikawekwa pale Kalaghe Sekondari. Hatujaishia hapo. Ndugu zanguni, daraja la Kwembamba lile watu walikuwa wanapita mtoni, lakini Chama cha Mapinduzi kimepigana hadi sasa hivi unakuta daraja watu wanapita kwa urahisi. Bado hatujaishia hapo. Wananchi wa kijiji cha Mgwashi pamoja na kwa Kibomi walikuwa wanatafuta maji kwa umbali mrefu. Tulikuwa tunategemea vidonkwe. Vidonkwe hivyo tulikuwa tunachota wakati wa mvua, lakini wakati wa kiangazi vidonkwe vile vinakauka, tunategemea maji ya mto mkubwa.
Ndugu zangu, kwenye mti wa mkalitusi na mwembe hauwezi ukapiga matunda kwenye mkalitusi hata siku hii moja, lakini kwenye mwembe lazima, kwa sababu kuna matunda. Na hao wenzetu ambao wamekuja kwa ajili ya kutuvuruga sisi, hatukutegemea kuwa kutakuwa na upinzani tena, kwa sababu tayari tumeshapata viongozi ambao wameshindanisha na wanachama, tumepata kiongozi ni huu mmoja. Lengo ni moja, ni kuunga mkono tu CCM ili tusonge mbele. Kwa hiyo mimi ninawaomba, kama hawajaanza kampeni waache, yaani waache kabisa. Huo ndio ukweli wenyewe, kwa sababu watakuja kimbia kwenye nyumba zao, itakuwa ni aibu, kwa sababu wewe umeme umeuona, shule ya sekondari umeiona, daraja la Kombamba sisi tulikuwa tunalalamikia huyu bwana mkubwa, tunaenda Korogwe tena wa mguu, ukifika na kupokea, kwa nini usipige simu kwa ajili ya daraja? Daraja limekamilika. Kwa Mkuzu kama diwani mwenyekiti alivyozungumza pale, daraja kwa Mkuzu pale pamekamilika na tunaendelea na hilo zoezi. Sasa leo tena tunakuja kuvuruga tena. Ndugu zangu, nataka niwaambie kama wapo hata hapa Mgwashi, nataka niwaambie mwenye macho haambiwi tazama, na ndio maana Mungu atakuja tuhukumu.
Kwa mambo yetu, kwa sababu wewe unawasha umeme humo ndani, halafu unasema Kalaghe hafai. Siku moja
Ndio. Namfahamu mbunge Mnzava? Ndio. Namfahamu Kalaghe diwani? Ndio. Shule inaitwaje? Kalaghe Secondary School. Namfahamu huyo Kalaghe? Ndio. Mmemwona wapi? Ni mimi hapa? Ndio. Kweli? Ndio. Nampenda? Ndio. Nampenda Mama Samia? Ndio. Nampenda Mnzava? Ndio. Nampenda Kalaghe? Ndio. Nawapenda viongozi wenu? Ndio.